24 zinafika malengo ya vitu ambavyo tunavyotaka. Kabla sijaanza ku announce nominations chache kwa siku ya leo, ningependa kutambulisha mchakato mzima wa nominations jinsi utavyokwenda. Kwa leo nominations announcement itakuwa tofauti kidogo kama mlivyozoea. Leo tuta announce nominations tatu kwenye press conference, na baada ya muda mpaka siku ya Jumanne, kila baada ya masaa machache the nominations zitakuwa announced kwenye platform ya Pepsi. Tunaingia kwenye kinyang'anyiro cha msanii bora wa kiume wa mwaka. Hii tumeweka visuals for effect na tunaanza nayo. So, kama mlivyoona, hao ni wasanii wetu bora wa kiume wa mwaka jana. Napenda kukumbusha kwamba kitu ambacho tunajivunia na tulifurahi sana kwenye mwaka huu wa TMA ni kwamba kila msanii ambaye sisi tunaona alistahili tuzo, alistahili kuwa kwenye categories, waliingia. Hao wote ambao unaona ni registration tulifanya wenyewe, waliingiza nominations zao kwenye category. Kwa hiyo ni nyimbo ambazo wamechagua na ndio wenyewe ambao wamesema. Kwa hiyo kwa kifupi, wasanii wetu wa mwaka ni Harmonize, Diamond, Alikiba, Marioo na Jay Melody. So kama nilivyoeleza, kuanzia sasa mpaka Jumanne itapofika, naomba macho yenu yapo kwenye platform ya Pepsi, Instagram na Twitter, na kwa Millard Ayo ambayo tutaweza kutangaza the rest of the nominations. Wa mwaka inatoka kwa nyimbo ni Watu na Viatu kutoka kwa Malkia Leila Rashid. Wimbo wa pili ni Hatuachani kutoka Amina Kidevu. Wimbo wa tatu ni Bila Yeye Sijiwezi kutoka Mwenye Mtumwa. Na wimbo wa tano ni Sina Wema kutoka kwa Mwasiti Mbwana. Na ya mwisho ni Dar es Salaam Sweetheart kutoka kwa Sala. Kwa hizo ndo nyimbo tano bora wa mwaka kwenye kipengele cha taarabu. Tunaingia kwenye category ya pili ambayo ni wimbo bora ambao ulipendwa sana Tanzania kutoka Afrika, ambazo sana sana kama tunavyojua nyimbo ambazo tunazikubali sana za Tanzania ni either zinatoka East Africa upande kama Kenya, Uganda, West Africa na South Africa. Powered by Pepsi na nominees are Libianca na wimbo wake People. Wimbo wa pili ni wa Queen Maddie, nyimbo ni American Love. Wimbo wa tatu ni Lonely at the Top kutoka Asake. Wa nne ni Davido featuring Musa Keys, Unavailable. Na wa mwisho ni kutoka kwa Tyler ICU, nyimbo ni Mnike. Ndio nyimbo tano bora ambazo zilipendwa, ambayo itakuwa kwenye upande wa Instagram na upande wa Twitter, ambayo ID yao ni Pepsi underscore Tanzania underscore Tanzania, kwa mtafollow kwenye Pepsi. That's why mnaona Pepsi hapa Na hii segment inaletwa kwenu by Pepsi. So in other words, the nominations are powered by Pepsi. Baada ya hapo, the official digital media ambayo itafuata pia kutangaza the nominations na mchakato mzima wa Tanzania Music Awards mpaka siku yenyewe ifike, meaning kwamba tarehe itakuwa tarehe gani, performance itakuwa nani, presenter itakuwa nani, media gani international zitakuja na vitu vyote ambavyo tumepanga, itakuwa Millard Ayo ambao wameingia pia kama the official digital media platform. So kama nilivyosema, nominations tatu zitatajwa leo, na kuanzia leo mpaka Tuesday, kila baada ya masaa nominations fulani zitaendelea kutoka, na ikifika Jumanne saa 2 usiku nomination ya category ya mwisho itatangazwa na votes zitafunguliwa saa 5 usiku kwa wiki 3 kwa wananchi kuvote. Voting itaweza kufanyika through SMS ambaye ni telco zote watakuwa na opportunity ya, yani kama ni mtumiaji wa telco yoyote unaweza kuvote, na vile vile kwenye app ya Tanzania Music Awards website unaweza kuvote. Kwa hiyo itakuwa open kwa wananchi for the next 3 weeks kuanzia Tuesday saa 5 usiku. So kabla sijaanza kwenye nomination ya kwanza, category ya kwanza ambayo tutakuwa tunatangaza ni wimbo bora wa taarab. Wa pili itakuwa ni best international song. International kwenye upande wetu ni African song ambayo imetoka East, West na South Africa ambayo imefanya vizuri. Tanzania ilipigwa zaidi in terms of streams na watu waliupenda. Na category ya mwisho itakuwa msanii bora wa kiume wa mwaka. Kwa hiyo before sijaanza na ya kwanza, I would like to acknowledge sponsor wetu for this nominations is powered by Pepsi. International song, international kwenye upande wetu ni African song ambayo imetoka East, West na South Africa ambayo imefanya vizuri. Tanzania ilipigwa zaidi in terms of streams na watu waliupenda. Na category ya mwisho itakuwa msanii bora wa kiume wa mwaka. Kwa hiyo before sijaanza na ya kwanza, I would like to acknowledge sponsor wetu for this nominations is powered by Pepsi.
Bongo Trendy TV.